Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, usikum ya ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni nami pia naihusia nafsi yangu katika kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zote alizotuamrisha Allah Jalla Jalaluhu na kuacha yale yote ambayo Allah ametukataza kupitia mwenendo sahihi aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, awali ya yote, shukurani zote njema anastahiki Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Allah ambaye ametupa neema nyingi ambazo hatuwezi kujua idadi yake, lakini kwa kuzitaja pia hatuwezi kuzimaliza. Hapa nataka nitaje neema moja miongoni mwa neema alizotujalia Allah, halafu tuingie katika yale makusudio. Ndugu Waislamu, katika Suratul Qasas Allah anatutajia neema moja kubwa, na pengine hatuioni kuwa ni neema kutokana na yale mazoea yetu ya kuwa kila siku ipo. Kwa hivyo tunaona kwamba ni ya kawaida na itaendelea kuwepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah faman ya'tikum bidiya'in afala tasma'un. Sadaqallahu al-azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, sema ye Muhammad, mnaonaje ikiwa Allah atajalia kwenu usiku ukawa ni wenye kuendelea milele mpaka siku ya Kiyama? Hakuna mchana, manake usiku mtupu dunia nzima. Ikiwa Allah amejalia iwe hali hiyo, Allah anasema faman yatikum bidiyain, nani atakaye kuleteeni mwangaza wa mchana ili mpate kufanya shughuli zenu za kawaida ambazo kawaida huwa mnazifanya mchana. Faman yatikum bidiya, nani atakaye kuleteeni mchana? Allah anasema fala tasma'un, hivi hamsikii ule usikivu wa utiifu? Sasa kwa kawaida tumezoea kuona kwamba unakuja usiku, unaondoka, unaingia mchana. Kumbe viwili hivi ni katika yale ambayo Allah ametuneemesha kwayo. Na ndugu zangu, hakuna katika ulimwengu hata dola ikiwa ina nguvu kiasi gani kuweza kwa nguvu zao na majeshi yao kuubadilisha mchana kuwa usiku kwa muda huo, au kubadilisha usiku kwa muda huo, kubadilisha mchana kuwa usiku au kubadilisha usiku kuwa mchana. Kumbe usiku unapoingia ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mchana unapoingia pia ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika aya inayofuata ndani ya sura hiyo hiyo Allah ameuliza kinyume chake kwamba qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan, kwamba ikiwa sasa Allah amejalia ndo kwenu ni mchana tu, hakuna usiku, faman ya'tikum bilailin taskununa fihi, nani atakaye kuleteeni usiku ambao kawaida huwa mnapumzika? Itakuwa tatizo ambalo halitibiki isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, pamoja na mazoea yetu katika neema za Allah, tuishi nazo kwa kuzikumbuka kwamba hizi ni neema katika neema za Allah, si mambo yanayokuja yenyewe katika mazoea yetu. Kuna ambaye anayasimamia mambo hayo ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu zangu, tumepangiwa kuzungumzia neema ya kujiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika neema zilizokuwa kubwa ni kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu, ili wanadamu wapate ule wanadamu wao wa halisia. Kinyume na neema hii watu ungekuwa katika hali iliyokuwa mbaya zaidi kuliko hivi ilivyo. Maana hivi sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupo naye katika mafundisho yake, lakini mazingira yapo hivyo unavyoyaona. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika suratul Ali Imran, laqad manna Allahu ala almu'minina, hakika Allah amefanya ihsani kubwa kwa waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kule kumleta kati yao mtume anayetokana na wao, ni mwanadamu kama wao. Yatlu alaihim ayatihi, yule mtume anawasomea aya zake Allah, anawasomea Qur'ani. Wayuzakihim, na anawatoa katika makubwa ya ushirikina, madhambi makubwa. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na anawafundisha Qur'ani na sunna, hadithi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, ijapokuwa kabla ya hapo walikuwa katika upotevu ulio wazi ambao hauna mfano. Kwa hivyo kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anatuambia kwetu sisi ni neema na ni ihsani kubwa. Yale ambayo aliyoyasema Allah katika aya hii yanaonesha kuna ambao kwao ndiyo neema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya nyingine Allah anasema ni rahmatun lil alamin, ni rehma kwa viumbe wote. Lakini hapa amewataja waumini, anasema mufassir, Allah amewataja waumini hapa liannahum, kwa sababu wao waumini humul muntafiuna bibaathatihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio wenye kunufaika na ujio huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapata manufaa kwa kuja ujumbe huu, kwa kuja mjumbe huyu. Manufaa wanayoyapata yamesababishwa na kule kuamini kwao la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakaingiza katika maisha yao ya kila siku ujumbe huu.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezwa na Allah kwamba kabla ya kuja kwake watu walikuwa katika upotevu ulio wazi. Naam, walikuwa katika upotevu ulio wazi, walikuwa wana madhambi ambayo si ya kawaida, bali dhambi haina ukawaida, lakini madhambi makubwa yameelezwa katika Suratu Nahli, wa idha bushira ahaduhum bil untha, miongoni mwa madhambi yao waliyokuwa nayo kabla ya Nabii Muhammad, pale alipokuwa mmoja wao katika wanaume anapewa taarifa ya kuwa mkewe ana mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake unaendelea kuwa mweusi kwa hasira, naye ameghadhibika kwa taarifa aliyopata kwamba mkewe amejifungua mtoto wa kike. Yatawara min alqaumi, Allah anasema baada ya hapo mtu huyu huwa anajificha mtaani kwa watu wake, min sui ma bushira bihi, kwa kile ambacho anaona ni ubaya wa taarifa aliyopewa, ni taarifa mbaya hivi kwa wao. Allah anasema ala saa ma yahkumun, ni mabaya sana haya waliokuwa wakiyahukumu katika hali kama hii. Sasa hawa ni watu ambao walifikiwa kabla hawajafikiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa katika upotevu wa namna kama hii. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado kwetu ni neema, kwa sababu haya tumekuja kuyajua japo kupitia wenzetu kwamba ni miongoni mwa mambo yasiyofaa, pamoja na kuwa akili pia inakataa kwamba hayo si mambo mazuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi kama huu wa mfungo sita, ili sisi tuweze kuwa watu miongoni mwa watu waliokuwa bora wanaofaa kuigwa katika huu ulimwengu. Ndugu zangu, huu ndio mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haya maneno ya Allah katika maelezo yalivyo haya yanatueleza watu waliopita namna gani walivyokuwa, na sisi tunatakiwa tujipime namna gani tulivyo sasa baada ya kufikiwa na neema hii. Tuna mabadiliko gani baada ya kufikiwa na mwongozo huu na neema hii? Hapa ukifanya tathmini utaona kana kwamba kuna mfanano wa mabaya waliokuwa nayo waliokuwa wale kabla yetu wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata sisi baadhi ya watu walionayo sasa. Wale walikuwa pale mmoja wao wakipata taarifa za kujifungua mkewe mtoto wa kiume wa kike, kwa wao inakuwa tatizo, wanabagua. Lakini leo dada zetu, mama zetu hutoa kilichopo tumboni bila ya kujali kwamba huyu ni wa kike au wa kiume. Utaona hapo ni nani ambaye yupo katika shida kubwa zaidi. Wale walikuwa wanabagua. Yote haya ni mabaya, lakini naona yaliyoko kwetu ni mabaya zaidi. Wale walikuwa wanafanya ubaguzi wa namna hiyo ambao pia haufai, lakini leo kuna uuaji wa namna hiyo ambao haufai zaidi. Hawaangalii kuna mapacha, kuna wa kike wala kuna wa kiume. Tuitumie neema hii ya kuja nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafahamisha watu na kuwakumbusha kwamba haya ni katika mambo yasiyofaa, ni katika mambo ya kijahilia waliokuwa wakiyafanya wajinga kabla hawajafikiwa na ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ambao tumeshafikiwa na ujumbe huo, haifai kuonekana bado tunadili na hayo. Sisi ni watoto wa kiume, ni wanababa, hatuna hayo, lakini Unaweza ukawa ndani ya nyumba yako kama baba, babu mle ndani unayashuhudia hayo, mjukuu wako sio amefanya hivyo, mwanao sio amefanya hivyo, kwa kujiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuyafanyie kazi haya ili tusifanane na wale waliokuwa kabla yetu. Wale walikuwa na mabaya haya na mengine mfano haya, hawakuwa tayari kumfuata nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliomfuata walipata manufaa hapa hapa duniani, na wale waliomkiuka, waliompinga, madhara makubwa yaliwapata. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya, aliposema Allah, wa andhir ashirataka alaqrabin, amri imekuja waonye watu wako wa karibu. Si ukaribu huu wa kuwa bega kwa bega tu, bali ni ukaribu wa familia. Miongoni mwa watu wa mwanzo kupewa ujumbe ni pamoja na ami yake Abu Lahab bin Abi Talib, ambaye alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoita watu na kuwafikishia ujumbe, kuwaambia anqidhu anfusakum minan nari inni lakum rasulun mubin, ziokoe nafsi zenu kutokana na adhabu ya moto, mimi kwenu ni mjumbe niliye wazi. Miongoni mwa watu waliompinga ni ami yake, wala si mtu ambaye. Na hapo jifunze kuwa katika dini ukifikisha ujumbe si kwamba wote watakusikiliza, kwa kuwa wewe unazisoma aya nyingi au unazisoma hadithi nyingi. Alipingwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuambiwa hivi, kwa hili ndo umetukusanya hapa, tabba laka ya Muhammad. Kaambiwa umeangamia. Kuangamia ni kwako Muhammad, umeangamia, umekwisha. Allah subhanahu wa ta'ala, neno hili lilimkera sana kuambiwa nabii wake ameangamia, na hivyo ndivyo iliposhuka Suratul Lahabi au Suratul Masadi. Allah akasema tabbat yada abi lahabin wa tabba, aliyeangamia ni Abu Lahabi, sio wewe mtume wangu. Sura nzima ilikuja kumzungumzia Abu Lahabi pamoja na mkewe Ummu Jamil. Allah anasema wamraatuhu hammalat alhatab, na mkewe pia ameangamia, ambaye ni mfitinishaji mkubwa, mbebaji kuni. Kuni zenyewe ni kuni za fitna, kuwasha moto wa fitna, si kuni za kukangia mihogo. Moto wa fitna, kufitinisha watu wasiingie katika dini ya Allah. Maneno haya ni maarufu katika historia, katika sira, lakini tunaangalia matokeo baada ya ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafikia watu. Nini kiliendelea pale? Kilichoendelea pale ni kupingwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakukubali kumfuata. Lakini huyo Ummu Jamil alipoyasoma maneno haya na akayafahamu yanayoonesha ishara mbaya anayoambiwa mumewe pamoja naye mkewe, aliazimia maazimio mabaya sana. Alichukua jiwe ambalo si la kawaida, akaenda mpaka pale anapojua yupo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa maahu Abu Bakar Siddiq, akiwa amekaa pamoja naye sahaba Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu.
Anakwambia tayari uendelee.
Lakini lengo kubwa alilosema, nikimkuta Nabii Muhammad, nikimkuta Muhammad tampiga kwa jiwe hili katika kinywa chake. Anafika mpaka pale, anamkuta Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu peke yake, na anamuuliza aina sahibuka ya Muhammad, ya Abu Bakar, aina sahibuka ya Abu Bakar, iko wapi huyu mwenzio? Lau wajadtuhu, ningemkuta hapa, la dharabtuhu Bihadhihi alhajari fahu, ningempiga katika kinywa chake kwa jiwe hili. Lakini wakati anaongea hayo na kumtafuta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenyewe yuko hapo hapo. Nabii Muhammad ametulia, anamwangalia tu, ametulia tu, anamwangalia. Ameongea aliyoyaongea, akasema mabaya aliyoyasema, kisha akawa ni mwenye kuondoka. Sasa anaondoka, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anamuuliza, ya Rasulullah, afaraaita annaha raatka, hivi hujaona kwamba yeye alikuwa anakuona? Mbona alikuwa anakuona afu anauliza uko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad adhhaba Allahu basaraha anni, yule hajaniona kwa sababu Allah amemuondoshea uwezo wa kuniona mimi. Allahu akbar. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa Allah amemkinga kiasi kwamba adui yake akawa hana uwezo wa kumuona. Na hii ndi miongoni mwa sababu kubwa zilizopelekea wao kuwa na ile dhana ya kwamba mtume alikuwa mchawi, sababu mtu kama huyo anakuja pale kwa ubaya wake afu hamuoni. Na hivi hata wewe Muislamu, zipo anuai namna za kufanya ambapo wabaya hawatakuona. Tumia dua. Kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu ni neema, kwa sababu tunajifunza mengi. Hii ni neema, tuitumie. Hakuna alichofanya mtume isipokuwa ni dua, kumwomba Allah mkinge na maadui zake. Kwa hivyo hata wewe unaweza kutumia dua hii ikawa kuja kwa Mtume Muhammad kwetu sisi ni neema, ukapata kujifunza kupitia dua zake, na wewe ukaishi nazo, ukafanya dua katika maisha yako, wabaya hawatakuona. Tuitumie neema hii ya kufikiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuishi maisha yaliyo mazuri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, usikum ya ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah. Nakuhusieni kwa mara nyingine, nami nahusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Tauba, miongoni mwa aya za mwisho, Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume anayetokana na nyinyi, hatokani na malaika, ila ana sifa zake ambazo nyinyi kama waumini mnahitaji kuwa nazo katika maisha yenu. Azizun alaihi ma anittum, ni mazito juu yake yanayowasumbua nyinyi. Zile shida zinazowakuta nyie zinamuumiza sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani mtume akiona mmoja katika waumini ana shida, mtume alikuwa anapata shida naye pia, yani moyo wake hauridhiki. Waislamu wa leo mummunzie akiona anapata shida anaona kama ndo atashika adabu yake hivi, yani kama yamekosekana mapenzi fulani na utumiaji mzuri wa neema hii ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujifunze kupitia haya. Haya sasa ni maneno ya Allah anatufundisha. Azizun alaikum ma anittum, Yanayowasumbua nyinyi naye Nabii Muhammad yanamsumbua, ni shida. Apate usingizi kuona kuna Muislamu mmoja ana maradhi labda yanamsumbua, ana dhiki ya maisha inamsumbua, ana shida ambayo inamsumbua. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata tabu naye, wala haoni kwamba huyu atakoma leo, atashika adabu yake, ngoja akione. Hapana, harisun alaikum, Bwana Mtume ni mwenye spidi, mwenye pupa kwenu katika nyinyi kuingia katika Uislamu. Si kuchukua majina tu, ni kuingia katika Uislamu kivitendo. Bilmu'minina raufur rahim. Lakini pia kwa waumini Mtume ni mpole na ni mwenye huruma. Yani sifa nyingine alizompa Allah ni zake yeye mwenyewe, arraufur rahim, sifa ya Allah. Lakini pia anayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mpole na alikuwa ana huruma. Sisi tuichukue hii sifa katika kutumia neema hii ya kujiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuchukue na sifa hii ya kuwa wapole kwa waumini wenzetu. Tukikutana nao tu ni wapole. Upole si kukaa kimya, upole si kutoongea, upole ni kuwa na ukarimu na kuoneana huruma. Pale ambapo umeulizwa basi ujibu kwa upole. Huo ndio upole. Si kwamba watu wakija usiongee ukae nyumbani kimya, wewe ni mpole. Hapana. Unaweza ukawa mwongeaji lakini usiwe mpole. Zungumza na watu kwa lugha nzuri, wajibu watu wanachokuuliza kwa upole, kwa sauti ya chini, si katika majibu ya kuonesha kuwa hutaki kuulizwa, iwe ni kuulizwa katika dini au kuulizwa katika jambo lolote. Ndugu zangu, tujitahidi ala kuli hali kurudi katika kuitumia neema hii ya kuja kwetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna mengi ambayo kweli hatufanani naye, mengi kabisa. Tujitahidi ala kuli hali, mazingira tunayoishi, kazi tunazozifanya, tujitahidi kupambana kadiri iwezekanavyo kuwa na zile tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie nukta moja katika zile ambazo ni muhimu katika sifa alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo hata hajapewa na Waislamu wenziwe, as-sadiqu al-amin. Subhanallah, Mtume alikuwa mkweli alafu alikuwa mwaminifu. Sifa iliyopotea kweli kweli, hata kwa watu, hata kwa baadhi ya watu ambao wana ishara ya ukweli na uaminifu, baadhi wengine bado Allah amewanusuru. Ukweli umekuwa mdogo, uaminifu umepotea, kiasi kwamba katika maeneo kama haya ya mjini, kutokana na wingi wa watu ulioko hapa, watu hawafahamiani, na kwa hivyo wameshazoea kudanganywa. Ufika mahala watu wanamuacha mwenye shida kweli, wanashindwa kumsaidia, wakihesabu kwamba huyu naye ni katika wale wale, kumbe wanamwacha Muislamu mwenzao, wanamwacha mwanadamu mwenzao, anapata shida. Kutaja baadhi ya madhambi ambayo watu wanayafanya, tumeambiwa kuwa haifai, kwa sababu huenda ukawa unawafundisha wengine mbinu ya kudanganya watu. Lakini fika mahala katika huu mji, kule kwetu vijijini hakuna, lakini katika huu mji nimeambiwa kwamba kuna mtu amekutwa amechukua utumbo wa mbuzi ameuingiza katika shati lake, ameutolea kwa nje pale kwenye vifungo, akaupakaza na damdamu, na anaomba msaada kwamba yeye amepata ajali, utumbo huu upo nje, anahitaji kwenda kufanyiwa operation Muhimbili. Na hivyo akazipiga pesa nyingi kwa wajinga waliokuwa hawafahamu, kwa kuona mwenzetu huyu utumbo umetoka nje, apewe msaada haraka iwezekanavyo. Chukua pesa kaondoka zake. Baadaye inakuja kubainika kwamba ule ni utumbo wa mbuzi ule. Muda umekwenda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kujiwa na neema hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu ni mfano ambaye watu wanayafanya katika mji wenu huu. Sisi kwetu mashambani hakuna haya. Kwanza tunajuana majina, Tunajuana mpaka nyumba tunazoishi. Kwa hivyo hawezi akatokea mtu akaja na udanganyifu huu. Tunazo changamoto nyingine za kishamba shamba, watu kutojua dini, kila unalowaambia watu hawakuelewi, ushirikina, uchawi umejaa huko, lakini udanganyifu huu hatuna. Alhamdulillah, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie na nyinyi muwe waaminifu katika hali kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe wa kweli na waaminifu, tuweze kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala habibika al-Mustafa rasulika al-Murtada khatamin nabiyina al-mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rida anil awwal al-khulafa al-arba'ati al-kiram humat al-islam al-khalifa Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa faris al-mashaariq wal magharib amiril mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa radiyallahu ta'ala an baqiyati ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa azwajihi at-tahirat ummahatil mu'minin wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma a'id al-islam wal muslimin, Allahumma a'id al-islam wal muslimin, Allahumma a'id al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'aka wa a'da'ana wa a'da'a ad-din, wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.